Naam, habari ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani. Ikiwa ni siku nyingine nzuri tumekutana kwa ajili ya kupeana taarifa za kimichezo ambazo zimetokea ndani ya mipaka ya Tanzania. Na leo ninayo taarifa kutoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Moja kati ya taarifa nzuri kabisa ambayo imetokea ndani ya klabu hiyo ikiwa ipo katika ushiriki wa michuano ya kimataifa kwa maana ya kombe la shirikisho barani Afrika, CAF Confederation Cup mwaka 2022 2023. Moja kati ya vitu ambavyo hivi sasa vimekuwa ni rekodi mpya kwa Yanga ni mara baada ya mchezaji wake Mudathir Yahya kuibuka mshindi wa goli bora la wiki ambalo alilifunga siku ya mechi waliocheza Yanga na TP Mazembe Englebert katika hatua ya makundi, mechi ambayo Mudathir Yahya alipachika goli na goli likawa limezungumzwa sana na wachambuzi mbalimbali wa soka, lakini watu wengi waliliona mbali kwamba inawezekana likashiriki au likawania goli bora, na hatimaye sasa ushindi umepatikana kwa Mudathir Yahya pamoja na timu nzima ya Yanga. Mudathir Yahya amepigiwa kura na kupata 70% akiwazidi washindani wake ambao wamegawana 30% zilizobaki. Washindani wake alikuwa anashindana pamoja na Ayman Mahios, huyo hapa anachezea USM Alger, pamoja na mwingine anaitwa Aubin Kaume, anaitwa Aubin Kawame, anatoka ASEC Mimosas, moja kati ya majina magumu sana, ila anachezea klabu ya ASEC Mimosas. Hawa hapa walikuwa ni wa timu nyingine kwenye makundi mengine nje ya ile kundi la Yanga. Kwa hiyo hawa wenyewe wamegawana 30% zilizobaki, huku 70% zikienda kwa Mudathir Yahya, mchezaji wa Yanga ambaye mwanzoni kabisa nikukumbushe kwamba Mudathir Yahya ametokea kabla ya kujiunga na Yanga alikuwa Azam, ambapo alikuwa anacheza nafasi ya kiungo, na kipindi anakuja Yanga yaliibuka maneno mengi wa baadhi wakidai kwamba usajili ambao umefanywa na klabu ya Yanga hautowalipa ni wa Mudathir Yahya, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda Mudathir Yahya amezidi kuonesha kiwango kizuri zaidi kwenye mechi za ndani, lakini pia mechi za kimataifa, swala ambalo linakuwa linamuongezea nafasi zaidi na zaidi ya kuendelea kuaminiwa na kocha ndani ya klabu ya Yanga, kiasi cha kutumika mara nyingi zaidi kwenye mechi za kimataifa. Kwa Yanga hii ni faida, Mudathir Yahya kuibuka mshindi wa bao bora. Hii ni faida kwa sababu kimasoko inaendelea kuibeba Yanga, kwa sababu vyombo mbalimbali vya habari barani Afrika na nje ya mipaka ya Afrika vile vile vitajadili ushindi wa Mudathir Yahya. Na daima unapojadili ushindi wake lazima utaitaja Yanga. Kwa hiyo kimasoko, kibiashara inakuwa ni faida kubwa kwa Yanga zaidi na hata kwa Mudathir Yahya mwenyewe, kwa sababu wale wanahusika na masuala mazima ya usajili kwenye soka lazima wataanza kumfuatilia kwamba huyu ni mchezaji wa namna gani kiasi cha kuibuka mshindi wa bao bora kwa la wiki upande wa CAF. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba hata Mudathir mwenyewe kupata timu za nje kwa namna moja ama nyingine inakuwa ni faida kwake zaidi, ikilinganisha bado ni kijana ambaye Tanzania inamhitaji, lakini pia kijana ambaye anatakiwa kutimiza ndoto nyingine za kisoka katika maisha yake. Ikumbukwe kwamba kwa hivi sasa klabu ya Yanga inasubiri upangwaji wa draw kujua ni nani ambaye anakutana naye kwenye hatua ya robo final, draw ile ya CAF, na baada ya hapo mambo yatakuwa sawia bin sawia. Yote kwa yote, una maoni gani? Una nini la kumwambia Mudathir Yahya kuhusiana na goli kuibuka mshindi wa goli Bao bora la wiki? Niandikia hapo sehemu ya kutoa maoni, afu mambo yatakuwa vizuri kabisa. Tunathamini sana uwepo wako mtazamaji wa Umela Media.